Kesha la asubuhi, Oktoba 21 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuamka kujifunza neno lako. Wako wenzetu ambao walilala usiku wakiwa na tumaini la kuamka tena, lakini haijakuwa hivyo kwao. Tunakutukuza kwa sababu nafasi uliyotupatia ni nafasi ya pekee, na kwa hakika hii ni nafasi ya pili. Tusaidie tutambue hilo maishani mwetu. Tusaidie tuendelee kuzitengeneza njia zetu. Zaidi sana tusaidie ili ujapo tukulaki mawinguni. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kwa ukumbusho wangu. Imejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 na ile aya 19. Neno la Mungu linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Katika Pasaka ya mwisho, Bwana wetu aliyoshiriki na wanafunzi wake alianzisha meza ya Bwana badala ya Pasaka ili kuadhimishwa kwa kumbukumbu ya kifo chake. Sherehe ya kitaifa ya Wayahudi ilipaswa kuondolewa milele. Huduma ambayo Kristo aliianzisha ilipaswa kuadhimishwa na wafuasi wake katika nchi zote na kwa nyakati zote. Mungu hajawaachia wanadamu waseme ni nani watakaohudhuria katika matukio haya. Kwa kuwa ni nani anayeweza kuusoma moyo? Ni nani anayeweza kutofautisha magugu na ngano? Lakini mtu ajihoji wenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kwa kuwa kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maana alaye na kuinywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kuupambanua ule mwili. Wakorintho wa kwanza sura ya 11:28 aya 27 na 29. Kwa kushiriki na wanafunzi wake mkate na divai, Kristo mwenyewe aliwaahidi kuwa mkombozi wao. Tunapopokea mkate na divai vikiashiria mwili wa Kristo uliovunjika na damu iliyomwagika, tunashiriki kwa kufikiri katika tukio la ushirika katika chumba cha juu. Tunaonekana kupitia kwenye bustani iliyofanywa wakfu kwa maumivu ya yule aliyechukua dhambi za ulimwengu. Tunashuhudia mapambano ambayo kwayo upatanisho wetu na Mungu ulipatikana. Kristo amesulubishwa msalabani miongoni mwetu. Tukimwangalia mkombozi aliyesulubiwa msalabani, tunaelewa kwa kina zaidi wingi na maana ya kafara iliyofanywa kwa utukufu wa mbinguni. Mpango wa wokovu unatakaswa mbele yetu, na wazo la Kalvari linaamsha uhai na hisia takatifu mioyoni mwetu. Sifa kwa Mungu na Mwana-Kondoo itakuwa mioyoni mwetu na kwenye midomo yetu, kwa maana kiburi na ibada binafsi haziwezi kuchanua katika roho ambayo inaendelea kuhifadhi kumbukumbu ya matukio ya Kalvari. Hii ni Oktoba 21 na mada inasema kwa ukumbusho wangu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.